Okay, moja kwa moja kutoka Bona TV, hii ni exclusive interview. Tumemweka kati Kamanda Mzee Mkavu Mnyamwezi sio mwenyewe. Leo alikuwa na vitu vingi ambavyo amekuja kuzindua rasmi. Kuna vipindi 7, lakini pia kuna series, kuna Miss Shilawadu. Atapata kutuelezea mwanzo mwisho tuweze kujua. Mimi naitwa Saleh Class.
Yes.
Ni aje?
Fresh, mambo.
Poa, uko poa?
Niko vizuri.
Au sio? Labda kwa uchache tu mtazamaji ungeweza kumuelezea leo siku hii tulikutana kwa ajili ya nini na nini na nini, ingawa umeshaongea lakini kupitia Bona TV rasmi tuelezee.
Well, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na uzinduzi ambao utafanyika tarehe 26 Next Door Arena, ambao tutakuwa tunazindua vipindi 7 vya TV. And then pia katika hivyo vipindi 7 ni pamoja na Dar City Series ambayo tulishafanya usaili siku za nyuma na tukapata hao waigizaji wapya ambao na wenyewe pia tutakuwa tunawazindua pale kwa mara ya kwanza, sura zao na nafasi ambazo watakuwa wanazicheza kwenye hiyo tamthilia. Lakini pia vile vile leo tumezungumzia kuhusiana na uzinduzi wa project ya Miss Shilawadu ambayo tunalenga mabinti kuanzia miaka 18 mpaka wamama mpaka vibibi wa miaka 100. Kwa hiyo ni kuanzia miaka 18 mpaka miaka 100 na kuendelea. Hiyo ndo kigezo chetu cha kwanza cha umri. Kwa hiyo mwanamama yoyote, mnene, mfupi, mweusi, mweupe, vyovyote vile, hatuangalii urembo, aje ajitokeze siku ambayo tutakuwa tumetangaza usaili rasmi.
Vipindi 7 ambavyo unasema vitaonekana katika TV, labda tayari kuna na watangazaji hivyo vipindi wamepatikana au ndio katika kutafuta audition ya watangazaji ndio utatoa watangazaji huko?
Okay, kuna baadhi ya vipindi ambavyo tayari kuna watangazaji, kuna baadhi ya vipindi ambavyo tunatoa nafasi kwa ajili ya vijana wenzetu ambao wako nje mitaani na majumbani, wana ndoto ya kufanya kitu kikubwa kwenye TV, wana ndoto ya kufikisha ndoto zao mbali na nini. Kwa hiyo tutatoa nafasi, na ndio maana nimetangaza kuhusiana na usaili ambao utafanyika tarehe 13 siku ya Jumapili, tarehe 13 mwezi huu Agosti, Jumapili hii, ambapo utafanyika usaili hapa hapa na tutakuwa tunatafuta watangazaji na maproducer wa vipindi hivyo mbalimbali. Yes.
Okay, tukiachana na hapo, story kubwa ambayo kwa sasa iko mtaani, watu wanataka kujua na wanaongea kwamba hauko sawa na Sudi, yani mmegombana kabisa. Hebu tuweke wazi ili watu kidogo waweze kutulia juu ya hili.
Okay, kuhusu swala mimi kugombana na Sudi, hilo swali nilitegemea kwamba watu wengi sana watakuwa wanataka kuliuliza na wanataka kulijua. Lakini sijagombana na Sudi kwa namna yoyote. Nadhani labda sijaelewa mtu anaposema kwamba nimegombana na Sudi anamaanisha kivipi, kwa sababu kama ni kazi tunafanya bado pamoja, na kama ni nje ya kazi kila mtu anafanya vitu vyake na tunapeana support pale ambapo inabidi tupeane support, au pale ambapo tunaona kuna uhitaji wa kupeana support. Kwa hiyo sio kweli.
Au sio? Kuna post uliposti wiki moja nyuma Instagram kwako, uliongea ni kwa jazba sana na picha ambayo uliweka kama ya kuvunja mlango. Then na maneno ambayo yalikuwepo mle ndani, unajua direct yeye umemlenga Sudi kwa sababu kuna vitu kama mask nini, then baadaye ukaja kufuta. Labda tuweke wazi kwenye ile post nayo.
Kwa hiyo yani nyewe Bona TV mmekuja huko hamjataka hata kuzungumzia kuhusu Miss Shilawadu wala nini. Mmekuja na swala la Sudi, sio?
Miss Shilawadu tumeshazungumza, tunakuja na tumeongea na Juma tarehe 13 tutakuja kwenye, yani kila mpaka mwisho wa Miss Shilawadu. Lakini tunataka kidogo kwenye post kwa sababu watu imewapa kuchanganyikiwa fulani.
Okay, post ile haikumlenga Sudi. Mimi katika mara kadhaa naweza nikasema ngoja mniposti kitu nimbamize mtu fulani mita 100, lakini nimtumie Sudi kwa sababu mimi ni mnyonge wa Sudi, na Sudi naweza kusema pia kwa namna moja au nyingine ni anaweza kuwa pia mnyonge wangu, kwa sababu kwenye kipindi tutakuwa tuna utani mwingi. Kwa hiyo haikumlenga Sudi, ila kuna mtu tu nilikuwa nambamiza, baada nilivyoona kwamba taarifa yangu kashaipata, nikaamua niitoe ile post, mambo mengine yaendelee, kwa sababu vile sio vitu vyangu mimi kuchambana chambana kwenye social media, sio vitu vyangu kabisa. Ila nilikuwa tunatuma message kwa mtu.
YouTube kuna account ya YouTube inaitwa Shilawadu Extra. Kuna watu story wakawa wanaongea kwamba ile account unamiliki wewe, lakini Sudi aliposti akasema kwamba hahusiki na hajui. Labda utuhakikishie kwanza ile account ni kweli unamiliki wewe?
Account ya Shilawadu Extra. Account ya Shilawadu Extra ni account ambayo natarajia kuimiliki, kwa sababu nikisema naimiliki na bado sijaizindua, itakuwa ni uongo. Lakini moja kati ya platforms ambazo nimezitengeneza.
Kwamba Sudi alivyosema kwamba haelewi, labda hukuwahi kumshirikisha au kuongea kuhusiana na Shilawadu Extra YouTube ambayo umefungua.
Hata sijajua ni ipi ambayo yeye anamaanisha, kwa sababu labda inawezekana labda yeye aliilenga nyingine ambayo ipo. Unajua ukiangalia hata kwenye Kwenye YouTube, kwenye Instagram kuna Shilawadu underscore, kuna Shilawadu nini, kuna watu wengi wanashare content zetu. Pengine alikuwa analenga hao watu wengine ambao wanashare content zetu, ambao ni kesi ambayo tumeshaizungumzia sana.
Labda kabla ya kuposti Sudi kwamba hahusiki na ile account, labda alikucheki labda private, bwana Kwisa kuna 1 2 3 mimi nataka nifanye hivi.
Tulishaizungumzia sana kuhusiana na watu ambao wanashare sana content zetu. Yes, lakini sio kwamba kila kitu akitaka kupost lazima aniconsult au anicheki. Kwa hiyo alipoposti vile mimi nilimuelewa.
Na ulifuata process gani labda baada ya kuposti vile, kama akakushtua ama labda amekuongezea kitu fulani ukaona yes kuna vitu natakiwa nifuate?
No, tumeongea na wanasheria wetu na kila kitu tunakifanyia kazi, kwa sababu kweli haitakiwi watu watumie migongo ya watu kwa ajili ya kujitafutia ugali.
Kitu cha mwisho ambacho nataka kuongea na Shilawadu.
Kitu cha mwisho nataka kuongea na Shilawadu, hebu waachane na masuala ya kusambaza mtaani huko mtandaoni. Hey, wamegombana sijui nini. Tukigombana tutasema tumegombana, tutabamizana, lakini kwa sasa hivi inakuwa ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu we come a long way na bado tuna watu wengi sana ambao wanatamani wafike hapa tulipofika, wanatu idolize. Kwa hiyo hatuna nafasi ya kutengeneza vitu kama hivyo vya ujini mkatakamba.
Neno la mwisho unamwambiaje Sudi?
Akomae, apambane, tupo.
Au sio? Akomae apambane wapo. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata story nyingi kwenye akaunti yetu.